Moja tu uliopita na takriban sekta zote zilionekana kuweka mikakati ya kupambana na msambao wa ugonjwa wa corona, lakini sasa mambo yanaonekana kubadilika kila uchao. Steni ya magari ya usafiri wa umma ya Railways jijini Nairobi, wasafiri wakiwa katika shughuli zao za kila leo, huku utingo wakiendelea kutafuta wateja wao. Hapa kasi yako bahati yako. Kuwa umbali wa mita 1 na mwenzako hapa ni kama tamthilia. Hata jinsi maski zilivyovaliwa zinaashiria umati unaojali maslahi kuliko afya. Hapo awali wateja walipofika katika stendi hii walipewa vieuzi na kuosha mikono yao, lakini leo hata gari halisimamishwi ukaabiri. Wafanyikazi wa sekta hii wakisema kuwa ununuzi wa vieuzi unawasababishia hasara, ikizingatiwa kuwa idadi ya abiria imepunguzwa na serikali.
Hii gari kutoka asubuhi inabeba watu 16, si ndio? Juni 33 hii. 33 sita. Inabeba watu 33. Sasa kulingana na sanitizer, squad moja kwenda hivi, hii ni sanitizer 100. Kurudi hivi tena ni 100. Kwenda tena ni 100. Hiyo ni nini?
Wengine wanadai kuwa wamenunua vieuzi, lakini kuepuka hasara wanawapa wale waliouliza pekee.
Inakuaga yangu na sasa na customer mwenye anataka namsaidia nayo. Mwenye ameleta maneno ya akitaka sanitizer.
Katika mzunguko wa Muthurwa mambo ni yayo hayo. Idadi kubwa ya watu hapa inatoa changamoto kusalia umbali wa mita 1 na mwenzako, wachukuzi wakipigania wateja kwa kuwavuta kushoto kulia. Hata hivyo, katika steni ya mabasi ya Kencom mambo yanaonekana kuwa tofauti. Makondakta kazini, mabasi yameegeshwa, abiria kwa mpango. Hawa wanakabidhiwa vieuzi. Mbali na mambo yalivyokuwa katika eneo la Railways na Muthurwa, pana maji ya kuosha mikono kwa wale ambao hawapendelei vieuzi. Ndani ya magari yenyewe abiria wanaketi mbali mbali. Wenye magari hapa wakidai kuwa vikwazo vya idadi vinawahangaisha.
Virusi vya corona vipo, tuendelee kuishi navyo, tukifungua sekta ya kiuchumi, mashule na nini na nini, lakini kwa utaratibu ambao tutapewa na wataalamu.
Ombi ambalo linasalia kuwa dua la kuku kwa mwewe, kwani iwapo hulka za Wakenya hazitobadilika, ugonjwa huu utazidi kusambaa na itakuwa vigumu kwa serikali kulegeza vikwazo. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.